Hello dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Kuna moja ya swali ambayo nimeulizwa sana sana, yaani sasa hivi karibia 90% ya maswali anayoyajibu ni hili ambalo nataka kulisema leo kuhusiana na Form 5 second selection. Wanafunzi wengi wamekuwa wakiuliza kwamba je, zimetoka, zinatoka lini, inakuwaje? Sasa nataka niliweke hili sawa ili kuondoa ule utata ambao umekuwepo. Unatumia muda mwingi kutafuta, hujui uangalie wapi. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, ku like, kushare pamoja na comment. Kitu cha kwanza ambacho nataka nikiweke sawa ni kwamba Form 5 second selection zipo na nahitaji nikuoneshe kwa hatua ili uweze kufikia au kujua je, zimetoka au hazijatoka. Tuomba kwanza nianzie kwenye channel yangu. Ukiangalia kwenye channel yangu hapa, nimekuwa napokea sana comment ambazo zinauliza. Kuna huyu Mario Masingisa ni rafiki yangu sana, amekuwa ananiuliza kuhusiana na hizo second selection. Anakuambia teacher, second selection zitatoka lini? Naomba unijibu. Right? Second selection, wengi watu wamekuwa wanajaribu kuuliza hapo, wengi sana wanauliza kuhusiana na second selection, ambapo mwingine huyu hapa anauliza. Kwa hiyo ni na acha na watu ambao wanakuja WhatsApp na sehemu tofauti tofauti. Sasa mimi nataka niliweke sawa hili, na kuliweka sawa tunaliwekaje? Ukiingia Google, right? Yani ukiingia katika search engine yako kama hivi, ambapo unaweza ukasearch na ukaandika tu Form 5 second selection, right? Hapa ndipo unapoweza kuona je, second selection imetoka au la. Ukiangalia hizi peji zote hizi zote utagundua kwamba wameposti hii ni kama yani ukiingia katika peji zao huwezi ukakuta hizi second selections. Kwa maana gani? Hii imepostiwa Mei. Ukiangalia zote zote hizi peji zote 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 hakuna hata moja ambayo imeweka hizo second selection. Maana yake ni nini? Tuingie katika ukurasa official wenyewe. Ukurasa official wenyewe ni ukurasa wa TAMISEMI, na ukurasa wa TAMISEMI huko unaupata Instagram au Facebook, ambao unatoa zile update kuhusiana na hiyo second selection. Ukiingia katika ukurasa wa TAMISEMI hapa, ukiufungua kwa upande wa Instagram, uta scroll down na kipindi cha, ngoja nivute kidogo mpaka tuzifikie. Yes, yalikuwa kama ifuatavyo. Maelekezo yalikuwa haya hapa. Ilitolewa ilikuwa ni Mei 14. Nakwambia kwenye maandishi ya blog, nakwambia mwanafunzi aliyepangwa chuo na anahitaji kwenda kidato cha tano, kwa sasa shule zimejaa. Naomba nieleweke vizuri. Kwa sasa shule zimejaa kwa sababu wanafunzi 90,825 wamepangiwa kwenda kidato cha tano kwa kuzingatia rasilimali zilizopo kama shule, mabweni na chakula. Hii hapa ndo ya kunoti sasa. Hata hivyo, wanafunzi 12,876 wenye sifa, ikiwemo na wewe ambaye unaulizia second selection, wenye sifa za kujiunga na kidato cha tano hawajapangiwa. Sawa, hawajapangiwa kutokana na uhaba wa nafasi. Hivyo zikipatikana nafasi watapewa kipaumbele waliokosa awali, yani nyie, kabla ya wanaohitaji kubadilisha shule. Hii ndio noti nzuri kwamba no matter how second selection inachelewa na hakuna mtu ambaye anajua tofauti na hii TAMISEMI wenyewe, kwa sababu ya uhaba wa madarasa, mabweni, shule pamoja na chakula. Kwa hiyo hivi vitu vikishakamilika, wewe mwanafunzi ambaye unaulizia second selection itakuwa open tu. Na always hizi second selection za form 5 zipo, kuna wanafunzi 12,000 wote hawapo mtaani wanasubiri kuchaguliwa kwa mara ya pili. Kwa hiyo hutakiwi kuwa na wasiwasi, usiwe na shaka. Cha msingi angalia wewe combination yako imebalance kwenye nini. Anza kusoma, anza kusoma binafsi, right? Angalia wewe kombi yako form 5 ambao unaweza ukachagua, unaweza kwenda kusoma labda PCM, PCB, nini, HGK, HGL. Anza binafsi kusoma ili utakapoenda usiwe nyuma. Na second selection ziko mbioni kwa sababu Ukiangalia mwisho wa kuripoti, ukiangalia kwa maelekezo ya mwisho wa kuripoti ilikuwa ni tarehe ngapi? Ilikuwa ni hapa. Ukisoma hii inakwambia muhula wa kwanza kwa wanafunzi wa kidato cha tano utaanza tarehe 31, tarehe 13 Juni. Hivyo wanafunzi wote waliopangwa kujiunga na kidato cha tano kwa mwaka 2022 wanapaswa kuanza kuripoti shule walizopangiwa kuanzia tarehe 13 Juni. Siku ya mwisho ya kuripoti itakuwa tarehe 30 Juni. Leo ni tarehe 29 mpaka natengeneza hii video. Yaani leo ndio ilikuwa siku ya mwisho ya kuripoti tarehe 30. Kwa hiyo maana yake inawezekana ndani ya mwezi huu unaoanza tarehe 1 ya Julai second selection ikawepo, right? Kwa hiyo ni kitendo tu cha wewe kama unajua umefaulu na una sifa na hujachaguliwa chuo wala nini, maana yake wewe tayari unasubiri second selection. Kitu pekee unachotakiwa kukifanya, anza kufanya maandalizi. Kama ni mzazi, anza kuweka mazingira rafiki kwa ajili ya mtoto wako, something like. Na mwanafunzi, jiandae kisaikolojia. Usipoteze muda wako mwingi sana kwenye hizi page. Unaona hizi zote hizi hakuna bado, kwa sababu wenyewe wanasubiri TAMISEMI ndo itoe na wenyewe ndo waunganishe. Kwa mfano hata ukifungua, tuchukulie labda ufungue hii page ya kwanza, updated form 5 second selection, ukifungua ukiifuata huku chini form 5, unaona form 5 second selection, ukiklik hapa kuja uone kinachotokea. Kinachotokea ukifungua, unaona chaguo mkoa, form 5 second selection updated hiyo form 5 selection. Unaona inayokuja ni hii form 5 ambayo ni sio second. Kwa maana yake ukiuliza second selection na wanakuambia how to check TAMISEMI for form 5 online, wanakudirect uende TAMISEMI. Kwa maana yake mpaka sasa hizi second selection bado hazijatoka. Na mimi kitu pekee ambacho nakifanya, kama zikitoka mimi ndo nitakuwa na always yoga na proud for this kwamba subscribe hapo. Ikitoka second selection mimi ndo nitakuwa mtu wa kwanza kukufahamisha kwamba bwana tayari au la. Lakini mbali na kusubscribe kwangu, wewe always ukitembea tembelea page inaitwa TAMISEMI. TAMISEMI ndio watu wanaohusika kwa sasa na hili swala la second la kutoa form 5. Juzi wametoa ajira za walimu, sasa hivi ukiingia hapa ukifika hapa tu wewe angalia hizi taarifa mpya. Je, kuna taarifa gani mpya? Ukiona vipi, njoo hapa kwenye hizi matangazo utaangalia, je, kuna matangazo gani mapya? Hapa ndipo utajua je, form 5 selection ipo au haipo. Kwa mfano ukiangalia hapa taarifa zote zile mpaka na zile selection za kwenu ziko hapa. Kwa hiyo the only thing I can advise you ni kwamba don't waste your time kwa maana ya kupita kwenye peji mbalimbali. Wewe tumia muda wako kuja hapa, lakini pia second selection ikitoka mimi nitakufahamisha. Kwa hiyo unaweza ukadelay kujua ukajulia kwangu, lakini pia cha msingi ni kufahamu kwamba selection ya pili ipo, kwa sababu kuna wanafunzi zaidi ya 12,000 hawajapata nafasi. Hiki ndio kitu pekee nilichotaka kukiweka sawa, kwamba nimeona watu wengi wanauliza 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 kwamba je, zimetoka zijatoka? Ndio hichi kitu ambacho nimekiclear. Nimewambia kuanzia wiki ijayo tunaanza kusoma kwa wanafunzi wa level na advance. Kwa hiyo naomba tukae mkao wa kula. Thanks for watching my video. See you next time. It's me, Teacher D. Bye bye.